Sema pokea utukufu wote na fadhili zako, maana wewe ni mwingi wa rehema. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea utukufu na sifa zote. You are an amazing God. We bless your name and we exalt you. Thank you for gathering us the first day and the first Sunday of the third month. We are grateful. Many people perished yesterday, but Lord, you preserved us. Thank you, Jesus, for ministering and speaking to us. In Jesus' mighty name we pray, and all of us say it.
Amen.
Come on, and all of us say it.
Amen.
Amen. Amen. Tunaweza salimiana, salimia mtu aliye katika ibada, mwambie karibu sana kwa ibada. Ambia mtu karibu kwa ibada. Mwambie karibu kwa ibada. Asante. Thank you, Jesus. Amen. Tunaweza pata viketi vyetu. Tunaweza keti, tuketi na tubarikiwe in Jesus mighty name. Salimia huyo jirani yako kwa niaba yangu, mwambie nimemsalimia in Jesus mighty name. Tunaweza keti. Basi nataka kuongea dakika chache sana. Nataka niongee na wewe, nizungumze jambo ambalo litawasaidia ama litatusaidia. I want to speak about this morning namna ya kusikia Mungu, hearing God. Hearing God. Dakika kidogo tu. Hearing God as a way of showing faith. This is our year of walking by faith. Na wacha niwaambie wapendwa, hakuna kitu muhimu kwa maisha ya mwanadamu kama kusikia Mungu. Ambia jirani yako hivyo nimesema. Amen. Naona bado hujasikia. Kama hujanisikia na Mungu bado amsikia. There is nothing important like being in a position to hear God. Ambia jirani yako kile nimekuambia. Amen. Wacha niwaambie wapendwa, and thank you for coming to church. Hata kama kunanyesha. If you can hear God, kama unaweza sikia Mungu, unaweza elekezwa na Mungu. That's the first point. If you can hear God, you can be directed by God. If you can hear, you can receive instructions. If you can hear God, you can be directed. Na wacha niwaambie wapendwa, most times, nataka utusomee Hosea 4:6, that's why I pick it. Most times, nyakati nyingi ni zile nyakati ambazo tunabahatisha. We guess. We guess marriage partners, we guess businesses, we guess careers, we guess friends. Yani tunaishi ulimwengu wa guesswork. But we can get to a place where we can work with certainty and surety. Praise the name of the Lord. Hebu tusomee Hosea 4:6.
Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. My people are destroyed for lack of knowledge. Knowledge. Knowledge to hear God. Amen. Let me ask you something. Dennis, wacha nikuulize. Si mimi ni pastor wako? Mimi ni rafiki yako. Na unaniamini sana. Amen. Mseme kuna mtu wa familia yenu anataka kufanyiwa upasuaji wa moyo. Niseme watu wa Mungu, na ile mafuta niliyo nayo nataka nifanye upasuaji wa moyo kwa huyo mtu wenu. Utakubali? Utakubali nifanye operation? Kwa nini? Na mimi nimepakwa mafuta, niko na neema ya Mungu. Kwa nini? Sina ujuzi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini ukisikia kuna mtu anapasua moyo na ni mlevi, wewe you know you're in safe hands kwa sababu ana ujuzi ule. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu now that's what we're calling knowledge. If you want to hear God, you must get knowledge. Get knowledge. We have our theme scripture. Sijui kama inakuanga hapa. Psalm 119. Iko hapa? Psalm 119? Haiko hapa. Tujaiandika hapa. Oh, haiko kwa hii. Iko kwa ile ingine. Psalm 119, or the other logo, we are going to update it. Psalm 119, 130. Hebu tusomee pale. Psalm 119 verse 130.
Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
Hebu soma Kizungu.
The entrance of thy word giveth light, it giveth understanding unto the simple.
Amen. The entrance of your words. Neno la Mungu likiingia linaleta mwanga. Are we together? We have said one way to prepare to hear God is knowledge. Let me tell you something and listen. God will not just speak to you. He expects you to prepare for him to speak. And one way of preparing, njia moja ya kujiandaa kusikia Mungu ni kupitia kulipokea neno lake. Unaliweka ndani ya moyo wako. Let me speak something. Write this. God will not speak to you if you don't care. God does not speak to don't cares. God does not speak to don't cares. He speaks to people that care. Mungu akiona unajali, anakunenea mambo ya watu wengine. Have you dreamt with other people that you are not related? Say yes. Because God have seen you care about them. Have you dreamt with our nation? If you have not dreamt, there is no burden that God should put on you. Kwa sababu haujali. Sema amen. Amos 3:7. Inasema, God will do nothing until he reveals it to his servants, the prophet. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu manabii wanajali. So if you want to hear God, you must be careful. Do you want God to speak to you? Be careful. What are we saying about being careful? Care about others. Love people.
Kuna watu Mungu anakupea ujumbe zao kwa sababu anaona unawajali. Ukiona Mungu anazungumza sana kukuhusu, anakujali. Ukiona Mungu anakutumia tena sana kupitia ndoto, jua anakujali. Na si kukujali tu, pia anajali wale anakuonyesha. Lakini cha muhimu sana ni kuonyesha wewe pia ni mtu mwangalifu. You are a careful person. Imagine God can speak to me about you. I'm sure no one, hakuna mtu Mungu hajaninenea hapa. Hata kama sijakwambia, sikumalizia, sijaambiwa mambo yako. Because I care. The same way God can reveal to you things about my life because at some point you care. Do you want to hear God? I want to show you the easiest way to hear God. We have said number one, it is to have knowledge. Tumeisema. Number two, tumesema ni kuweka neno la Mungu ndani yako. Number tatu, tumesema it's being careful. Unaweza kuwa mtu mwangalifu. You can care when God speaks. Si mtu aseme amen. Mimi sidhani hapa hakuna mtu Mungu hajaniongelesha mambo yake hapa. Isipokuwa huyu dancer, na alidance vizuri sana. Tupigie huyu dada makofi. Let's appreciate her. Mimi niliona watu wanalalia vipawa huku. Watu ni moto. Sasa hao ndio fire. Hao ni fire, si fire. Hao ni fire. Sasa ndio noma. Praise the name of the Lord. But does that mean that she doesn't care? No. Does that mean I don't care about her? No. But what I'm showing you today is that God can depict a picture. God can draw a picture. Mungu anaweza kukuchorea picha ya mahali hujaienda kwa sababu we ni mwangalifu. Umsikie. God can direct you to a person. Asime, yani mtu atakaa hivi, atakaa hivi, atakuja kwako afanye hivi kwa sababu you care. Number 4, how do you hear God? Staying with the people that hear God. Number 4, kukaa na watu wanasikia Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unakaa na watu wanasikia Mungu. Praise the name of the Lord. Stay with people that hear God. Kuna mtu kwa Biblia nimekupea assignment. Daudi alisema amekufa kifo cha ujinga. A foolish death, a stupid death. Nimekupea assignment. Enda uangalie. Kwa nini? There are times God expects you to learn from the people wenye wameenda mbele yako. Yaani Mungu anataka ujifundishe na watu ambao amekuandalia. There are people who have already gotten to the next level unataka kuingia wewe. Hiyo kiwango unataka kuingia, kuna mtu tayari ako pale. Hallelujah. Wewe unapanga kununua kanyumba, kuna mtu anauzanga manyumba. Yeye alitoka kwa kununua, sasa anauzanga. You decide to buy a car. Someone now is not just driving vehicles, he is selling them. Kuna mtu tayari amepitia kiwango ambacho unakitamani. Praise the name of the Lord. Say amen. So what does that mean? Kana mtu anaweza kukuambia Mungu anasema hivi, God anasema hivi. Let me tell you something.
At times I don't blame people that go to diviners. Kuna watu wanaenda kwa diviner kuuliza Mungu anasema nini? Kwa sababu most of the times they are not well connected with the prophet. Hawajashikanishwa vizuri na kuhani wa Mungu. Kwa hivyo wanaweza changanyikiwa. Wanaweza kosa kujua njia, wanataka waelekezwe. Ukisoma Second Chronicles 15 verse 3, hebu soma kwa Kizungu. Second Chronicles 15 verse 3.
Not for a long season Israel had been without the true God, and without a teaching priest, and without law.
Imagine, for a long season, for a long time, Israel wakakuwa hawana Mungu wa ukweli, wakakuwa hawana nabii wa kuwafundisha, a teaching priest, na wakakuwa hawana sheria. Three things. They didn't have the true God, they didn't have a teaching priest, and they didn't have the law. Na kuna watu walikuwa wanaona wakiwa sawa. Let me tell you, church, and thank you for coming early to church. I want to tell you this. You can stay in a place that God used to be. Oh, hujanisikia? Unaweza kaa mahali Mungu alikuanga. Alikuanga. Usemange, God is here and he's not there. He left. Am I speaking to somebody? Kuwa na watu wanasikia Mungu. Have the true God, have the teaching priest. I'm a teaching priest, and have the law, the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia kusikia Mungu. Hallelujah. Kwa mfano, there are times mtu anafika mahali kwa maisha anachanganyikiwa. Go to people, share your situation, then tell him, what do you feel God speaking to you? Unasikia Mungu akikuongelesha nini kuhusiana na hali yangu? Amina. Praise the name of the Lord. And church, listen. If we shall not hear God, we shall be misled. Ndio kuna mtu anaendanga na auliza Mungu anasema nini? Kwa sababu ameenda kwa mtu ako na interest zingine. Ambia Mungu anasema uinue madhabahu. Sasa wewe hujui hata madhabahu ilianguka. Sasa shida ni hata haujuangi kuna kitu kama madhabahu. Ati anasema uinue madhabahu. Madhabahu gani? You don't have understanding of these things. Another way to hear God is during meditation. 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 Meditation kwa Kiswahili ni nini? Wakati wa? Hapana. Tafakari. Tafakari. Mawazo. Amen. Meditation. When you're meditating. Sijui kama kuna wakati ushashindwa kuchagua kati ya hili na hili, ukajipea wakati ukajua ile njia unafaa kuchukua. Are there times like those? Yes. Kuna wakati, and I usually say this, when you have too much pressure, ebu punguza kama siku mbili, tulia siku mbili. Usiingie kwa hiyo kitu kwa pressure, kwanza tulia. Hata kuna wakati mnaweza kuwa na migogoro, majibizano, usikie hii mahali inaenda haiendi mzuri, kwanza tulia, relax, be quiet, then answer somebody. There are times you want to invest in an area, you are confused, relax a day or three, then you will get an answer. So meditation.
It's another way to hear God. Yaani kuna wakati hauhitaji. There are times I just sit here. I just get a seat. Kaa pale nyuma. Sitaki mambo mengi. Unakaa kama unasinzia. Wewe hata ukisikia kulala, lala. Lala. Amen. Meditate. It is in that meditation that God can speak to you. Another way is through visions. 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 Maono. Kuna mtu unaweza kuwa umeketi hivyo na Mungu akuonyeshe kitu. Kiwa tu umeketi. God shows you a vision. He opens your eyes and you just see something. That's a vision. He is communicating. Anaongea na wewe. Amen. Acha niwaambie, you guys don't be ignorant of visions. I love the Nigerian movies, eh? Especially hizi za relationships. Naonanga ati jamaa anaingia na amepeleka msichana kwao. Yeye haoni, lakini kufika kwa mlango mama yake anaona huyo si mwanamke, ni nyoka. I'm sure you have seen those things kwa mitandao. Ama unaona mtu ameingia alafu akiserve mgeni, anaona huyo mgeni si mgeni wa kawaida, anaona amebadilika, lakini mwenye amemleta hamuoni. That shows there are times God opens your eyes through a vision to see. A vision does not last, but it shows you. It is a way of hearing God. But the hearing God is not only about the voice. It is also about sight. Ya kwamba unaweza onyeshwa na ujue hiki ni Mungu anaongea. Something else is through dreams. Kuota. I don't have to talk much about that. Dreams. Unaweza onyeshwa ndoto. A dream. An example, remember this Gideon. Gideon aliambia Mungu, kama nitashinda, nataka hii wool, hiyo karua isipate maji usiku mzima, kusikuwe na dew on it. Mungu akamuonyesha. The other time akasema, sasa this time nataka ikuwe na the dew. Yaani ni kama umeweka ngozi, uambie Mungu, I want to know whether you are in this thing. Wacha hii ngozi. Unajua kila usiku lazima kukuwe na dew. Dew umande, inaitwa umande kwa Kiswahili. Ukiacha hata panga usiku nje, si unapatanga iko na maji. Hiyo maji inatoka wapi? That's what we are calling dew. So Gideon akamwambia, nataka nijue kama uko kwa hii kitu, nipate umande wapi? Kwa ngozi. Siku ingine akamwambia, sasa nisipate, nijue utanipatia ushindi kwa hawa maadui. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The other thing, you just write. So we call sign for good. Sign for good. Ishara ya wema. God can show you a sign for good. Si kuna wakati unaambianga Mungu, nionyeshe uko pamoja na mimi, si ndio? Si kuna wakati kama huo? You tell God, show me a sign that you are with me. It's also a way of God speaking. Unaweza mwambia Bwana, nionyeshe uko na mimi katika hali hii, naye anakuonyesha a sign. Praise the name of the Lord. I said praise the name of the Lord. Something else. Right, it is important. Right? How God speaks to you through your conscience. Dhamiri yako, conscience, dhamiri. God can speak to you through your conscience. Usikie hutaki kupitia mahali. Eh? Yaani unapigiwa na mtu simu unasikia hautaki kushika. Are there times like those? Unasikia hutaki kushika hiyo simu. Haujui ni nini analeta, lakini unasikia wewe usishike hiyo simu. Are there times like those? Yes. So your conscience, God can use your conscience kukunenea. Bwana asifiwe.
If I get some other time, I will teach you on the things that hinder God to speak to us. Zile vitu zinazuia Mungu kufanya nini? Tunene. Hebu andika ya mwisho that God helps us or speaks to us through obedience. Kutii. Obedience. Wakati tumetii Mungu, when we obey God, then what happens? We hear him. We said if we can obey God, we can be directed. Kuna wakati Mungu anataka tu utii, akuonyeshe njia. Praise the name of the Lord. And it is my prayer today, in the name of Jesus, that all of us, si wachache wetu, wengi wetu, tutasikia Mungu. We shall hear God when he's speaking to us. Praise the name of the Lord. Hatutaingia kwa vitu ambavyo vitatuletea nuksi, zitatuletea shida, kwa sababu tunaweza sikia Mungu. Amen. Let me speak to the unmarried people here. We say hear God when you are choosing a partner. Sawa? You hear who? God. How do you hear God? Unasikia Mungu aje? Where now you suppress the flesh. Na ndio Biblia inasema there is a hearing ear. Hearing ear and a seeing eye. Niliambiwa na Emmanuel kuna tofauti ya mtu mzuri na mtu mwema. Mzuri ni yupi? Msichana mzuri ni yupi? Yaani ukimwangalia ni mzuri, lakini mwema ni yule hata tabia ziko sawa. Praise the name of the Lord. Na watu wengi wanaendea vitu vizuri kuliko vitu vyema. Amen. Sijaona mtu akiwa na bibi anakaa fane fane. Kila mwanaume anataka bibi hata akichomoka hivyo. Wanaume wanaanza wakisema hii ulichagua. Acha nikwambie, kuchagua hiyo yako na wewe ukirudi huko inakulainisha. Si ni kweli? Because you didn't take time. Kuna watu wameuawa. I was seeing, I am sure you saw that clip. Jamaa time ya Valentine amevamiwa na bibi yake na akampora pesa. Karibu jamaa afe. So what I'm saying is that hear God. Don't land in issues that can cause you yani destruction kwa miaka mingi. Naomba Mungu atusaidie. Tusimame tuombe. Let's be on our feet in Jesus' name.